Iliyopita, baada ya kifo cha marehemu Chacha Wangwe, mitandao na baadhi ya magazeti yaliwahusisha viongozi wa Chadema na mauaji ya Chacha Wangwe, lakini vyombo vya dola havikukurupuka kuwakamata au kuwapeleka mahakamani viongozi wa Chadema. Vyombo vya dola vilifanya uchunguzi makini na kubaini kwamba tuhuma zinazozushwa dhidi ya viongozi wale si za kweli, na dereva aliyehusika na ajali ile alipelekwa mahakamani na mahakama ikachukua hatua akapata kifungo, kwa sababu serikali inaamini katika utawala wa sheria. Ingekuwa serikali inaamini tu katika utaratibu wa kupindisha sheria na kutafuta viongozi wa kisiasa, basi ile ilikuwa nafasi mwafaka kwa serikali kuwakamata wale viongozi wa Chadema na kusema hawa wana tuhuma ya mauaji ya kiongozi mwenzao, na kesi ya mauaji ingechukua muda mrefu tu. Lakini huwezi kuwa na serikali isiyowajibika kiasi hicho. Serikali lazima iwajibike kwa umma, na ndio maana tunasema viongozi wetu wa kisiasa lazima wahakikishe wanafanya mambo ambayo kesho na kesho kutwa wawe tayari kukiri mchango walioutoa katika ujenzi au uharibifu wa nchi yetu. Ukiwa kila siku kazi kuambia wananchi nataka kuuawa, nataka kuuawa, nataka kuuawa, hata watu wanaona we kiongozi utoshi. Muda wote utafakari matatizo yao, wewe muda wote unawaza mambo yako binafsi tu, nataka kuuawa, nataka kuuawa. Mtu mzima, watu wanashangaa. Huyu mtu mzima muda wote anapiga kelele nataka kuuawa. Kwa hiyo niseme wananchi waondokewe hofu. Viongozi wa kisiasa waondokewe hofu. Sisi kama serikali tunao wajibu usioepukika wa kisheria wa kuwalinda, na tutautimiza wajibu wetu huo kwa nguvu zetu zote, kwa rasilimali zetu zote tulizo nazo, na kwa dhamira safi ya kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuwa tulivu na inaendelea kuwa moja. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akanufaika na maisha ya watu kutoaminiana, na hasa tabia iliyoanza kujengeka siku za karibuni ya kujaribu kufanya watu wapoteze imani na jeshi la polisi. Tunao polisi wenye matatizo wapo, lakini polisi wengi zaidi wanafanya kazi yao kwa uadilifu, kwa weledi na kwa juhudi kubwa. Sasa kitu kijenga tabia ya kila ukiamka asubuhi unatafuta namna ya kugombanisha polisi na raia, unajenga nchi ya namna gani? Utafika mahala watu wataanza kutafakari, sasa huyu jamaa hata ukizungusha madaraka namna gani, mfumo wa utawala hauyumbishwi. Marekani kule wanabadilika, wanatoka Republican wanaenda Democrat, Republican Democrat, wanakwenda wanabadilishana madaraka, nchi yao haiyumbi kwa sababu kuna misingi ya pamoja ambayo haiyumbishwi, ambayo yote kuna mambo wanayaamini wote kwa pamoja: utawala wa sheria, ukweli kwa nchi yao, uzalendo kwa nchi yao, yani ni mambo wanayaamini kwa pamoja. Lakini sisi hapa tunachagua vitu vya kuamini. Sababu ikijengwa hoja yote unauliza hii kasema nani? Kama kasema Nchimbi, hii usiandike. Kama kasema Ahmad Rashid, hiyo ndio habari. Sasa tukiwa tunachagua namna hii, hatujengi nchi yetu. Si utaratibu wa jeshi la polisi kueleza hatua za uchunguzi, kwa sababu sio jeshi la polisi tu, dunia nzima unapokuwa unachunguza jambo, ukianza kusema hatua kwa hatua, maana yake unaharibu uchunguzi wenyewe. Ni dunia nzima utaratibu ni huo. Ile la kwanza ulisema nini? Sasa la pili ni ile la kwamba ametaja majina tutachukua hatua gani. Kama ambavyo mmewasikia wamesema hawana imani na jeshi la polisi, ndio maana hawajapeleka taarifa yao. Lakini nimeliagiza jeshi la polisi wale waliosema wametishiwa wahojiwe. Kwa sababu swala, na nilikuwa nawaambia polisi, maana polisi walikuwa wananiambia sasa wamesema hawana imani, nikasema swala la kuwalinda raia ni la kikatiba na kisheria, sio hiari yenu kulinda raia. Maana polisi huwezi kukuta mtu yuko anavamiwa mahali anapigwa afu unasema amesema nisimuokoe. Sio wajibu wa polisi. Wajibu wa polisi ni kuhakikisha kila raia anakuwa salama. Kwa hiyo hakuna swala la kujitetea hapa. Nimewaambia jeshi la polisi swala la kujitetea halipo. Wahojini jamaa amewatisha nani, kwa utaratibu upi, na mchukue hatua. Lakini na wao Chadema nawaambia hapa kupitia kwenu, sehemu za kutoa taarifa wanazijua, na taarifa zote wanazotoaga ambazo zinafanyiwa kazi wanazijua. Mimi nashawishika kwamba nia yao Waingereza wanataka kutafuta political marriage. Nia yao ni kutaka kujenga tafrani ya kisiasa katika nchi.
Kutia hofu wananchi. Jambo hili halikubaliki, halina busara yoyote. Ndio mwingine. Ya, unajua mimi pia nimetoka kwenye fani yenu. Usiniharibie ngo story. Mwingine. Yaani ndio mlango nichunguze hapa hapa. Wakati tumekuwa pamoja miaka yote hiyo.